Hello, habari watazamaji wa Mulap Farm, karibuni tena. Sasa leo nipo katika section ya mbuzi. Ya nilikopo kweli nimesafiri safari nyingi sana. Kwa hiyo tumerudi sasa, tuko katika section ya mbuzi. Mmoja kuangalia maendeleo ya mbuzi wanaendeleaje. Na kama unavyoona, haya ndo madume yetu ya Boer goat. Ya Boer goat shambani kwetu tuna maweka katika hiki chumba tuweze kupata matokeo sahihi ya Boer goat. Nataka nielezee tu kama wewe ni mgeni katika ufugaji wa mbuzi, naomba utake note ujifunze kitu. Nataka ni share kidogo experience yetu sisi kama Mulap Farm na aina hii ya mbuzi ya Boer goat. Na kwa nini tumeamua kuwaweka kwenye hiki chumba. Na mara nyingi kumbuka video hizi na picha ni tofauti sana na ukija kumuona kwa macho. Kwa ukubwa ambao unamuona, mfano kama huyu dume, ukubwa ambao unauona ni tofauti kuja kumuona kwa macho, ni mkubwa zaidi hivi hivi kamera ambayo inavyokuonyesha. Ndio changamoto sasa ya picha na kamera, unachokiona kina saa nyingine kinakuwa akipo sahihi. Nadhani unanielewa sababu kamera unayo na unaelewa. Lakini kwa hapa alipo ni dume mkubwa sana huyu. Ila sasa ni ana umri mdogo, ana mwaka mmoja tu, lakini yuko ni mkubwa sana. Kumpima hapa uzito wake ni mkubwa sana. Na Mungu atujalie, tunaweza tukafika kipindi tuna mzani. Tutatengeneza kipindi maalum, tutakuwa tunawaingiza katika mzani, tunawapima. Tunawapima tuone. Sasa huyu ni mkorofi. Kama kupanda juu ya kula, juu ya sehemu ya kula chakula. Yes, so hawa ni madume kama unavyoona. Madume yetu hawa wamezaliwa shambani wote hawa. Kwa nini tumeamua kuwatenga hapa? Sababu tulifanya mistake kubwa sana, tulikuwa hatujui. Ukuaji wao ulikopo ni wa kusuasua, sababu tulikuwa tunawaacha wanaenda kuzurura nje, wanakula nje, wanarudi ndani. Sasa tukajua tutapata matokeo sahihi, lakini tukaona kwa nini hawafikii vile viwango ambavyo tunaona kwenye picha kule South Africa, sababu tumewachukua kutoka South Africa. Na sisi tunatamani tufike level zile za wanafikisha umri mkubwa, wanakuwa na maumbo makubwa. Lakini tukaja kujua kumbe ni issue kubwa ni chakula, ni nutrition ndio issue. Chakula ndio issue. Hicho bana ndio ikawa changamoto. Sasa kwa sisi tulipo hapa, kama unaona mbele yao kule ni majani ya Super Napier. Kwa hiyo wanakula ni majani ya Super Napier. Super Napier Pakchong ndio wanakula. Alafu pia tumelima majani ya alfa alfa au lucerne. Yote ni kwa ajili ya na pia tumelima sugar grass kwa ajili tu ya kuweza kutatua tatizo hili tuliliona la afya yao. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ndio kugundua, jamani, hawa wanyama kula yao si kama ni mbuzi wengine wa kawaida. Wanahitaji intensive eating, especially kwa au sana sana kwa madume, ili madume tuweze kupata madume ambayo yatakupa mbegu nzuri na yaweze kupanda majike na upate kitu bora. Lazima tuanze kuwalisha kuanzia wakiwa wadogo. Yaani katika umri huu udogo tunapanda nao kwa mfumo huu huu. Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi hapa tunaweka ndani kwa muda huu kama miezi 2 hivi, tukawa na umri wao tuweke ndani. Nataka tujiridhishe sisi kama Mulap Farm, sababu shamba letu kumbuka, sisi hatuna haraka na Boer goat wala hatuna haraka na mbuzi. Tuna uhakika sababu hela tunayo. Tukaamua kununua mbuzi 100, tunaweza kununua mbuzi 100 waloko tukawaweka, tukawapandisha na mbuzi wetu wa Boer goat, tukawa na mbuzi 500, 1000. Hiyo sio issue kubwa sana. Sababu mbuzi wa loko ni bei ndogo sana. Hawa ni 2,500,000. Sawa? Kwa hiyo unaona hatuna haraka. Kama ni 2,500,000 kujumlisha tu hapa ni milioni ngapi? Ndio maana nasema ni kwa sisi kama Mulap Farm tunachokitaka, tunataka kugundua namna gani ya kufanikisha kupata wanyama wanaokua kwa haraka na wanakuwa na uzito mkubwa. Hilo ndio lengo letu sisi. Tangia tumenunua wanyama sasa hivi imefika kama miaka 2, wala hatuna pressure. Tupo katika kujaribu mbinu tofauti tofauti, aina tofauti tofauti. Hata aina mabanda ambayo tulivyoanza nao, tumeanza nao na sasa hivi yalipo, tumebadilisha vitu vingi sana, vingi. Kuonesha tu tunataka tupate kitu sahihi tunachopeleka katika soko. Tukisema tunapeleka mnyama ana kilo 100, mbuzi ana kilo 100 Au mbuzi ana kilo 80 kweli, au mbuzi ana kilo 80 au kilo 100? Sababu ni jambo ambalo ni kwa Tanzania halipo. Kwa sababu gani? Wengi tunafuga kwa ajili ya kula, si ndio? Which is okay, which ndio sawa. Lakini sasa kwa lengo letu sisi kama Mulap Farm, ndio hilo ndio lengo letu. Kwa watazamaji wetu naomba muelewe, na wale ambao watazamia kufuga na wale ambao wanatuulizaga kuhusu mbegu, naona saa nyingine wanaweza wakawa wanavunjika moyo, wanaona kama sitaki kuuza. Si kweli. Ni kwa sababu tu tulijaribu kumuuzia mtu hawa madume akapata shida kumlea. Dume akawa anakonda, ananipa feedback aendelee vizuri dume, ana hali mbaya, umeelewa? Sababu gani? Bila elimu hivi vitu naweza tukakupa huyu Boer goat ukashindwa kumhudumia, ndio? Lakini kwa wenyewe na wenyewe walizaliwa kama hawa, lakini naona hawa bado wapo. Kwa sio kweli. Issue ni nini? Nutrition. Tunavyowalisha, tunavyowajali hawa wanyama ndio tutapopata. Kumbuka hawa wanyama ni exotic breeds, sio local breeds, ni exotic breeds. Ili tuweze kupata kile kitu ambacho kinasemwa au kipo katika mitandao, hata ukigoogle sifa za Boer goat, lazima na sisi tuweze kujiongeza, lazima sisi tuweze kufanya mbinu tofauti tofauti, sababu sisi tumebarikiwa kuwa na ardhi. Tanzania tuna ardhi kubwa sana, kwa hiyo tukapanda chochote tukakivuna na tukawapa wanyama wetu kwa gharama ndogo sana. Yes, so ndio maana sasa tukaweka hapa, na tangia tumeweka hapa sasa hivi wana mwezi mmoja na wameshabadilika sana. Huyu mweupe unaomuona hapa juu, huyu ni chotara, huyu ni hybrid. Baba yake ni Duroc, mama alikuwa ni chotara. Ah, sorry, mama alikuwa ni wa kienyeji kabisa. Mama alikuwa wa kienyeji kabisa. Akamtoa huyu mtoto. Huyu mtoto hapa ana miezi 5. Nao ana miezi 5. Huyu hapa ana mwaka. Umeelewa eh? Wengine huko nitawaonyesha ambao amezaliwa. Kwa hiyo hicho ndio sisi tunachokifanya, tunafanya experiment ili tuweze kuwafundisha watu kitu sahihi na tuwape watu mbinu tofauti tofauti ya kufanikiwa katika mradi wa mbuzi. Kwa sisi tunadili na Boer goat sana sana, au tunadili na exotic. Huko mbeleni Mungu atatujalia tutaweza tukaleta mbegu mengine mengine kutoka South Africa. Red Kalahari ndio tukawaleta, Dorper sheep ndio tukawaleta, Beefmaster ndio tukamleta, vitu kama hivyo. Vitu ambavyo tunavitazamia ndio tunaviplan, lakini kabla tujawaleta wale lazima tuwe na formula yetu kama sisi kama wafugaji. Kwa hiyo nakushauri na wewe ambao unafuga na ambao unatamani kufuga, select wachache, hata kama ni local. Kumbuka hata wa local wanaweza kuperform vizuri. Changamoto ni hii ndio tunaizungumzia hapa, lishe. Tunawacha wana graze, wanaenda kula na kula majani, lakini ukishamweka mnyama akala majani nje afu kumrudisha ndani ukampa supplement, ukampa mbadala, chakula mbadala, utapata matokeo tofauti. Ile namna nasema tuna base, tunasema mbuzi wetu wa Tanzania hawakui kwa haraka au na uzito mkubwa, lakini mwisho wa siku hatujiulizi namna gani tunavyowalea hao wanyama, namna gani tunavyowalea, tunavyowatunza. Management yetu ni mbaya jamani, wafugaji, management ni mbaya. Hatufuati management ya kufuga wanyama kiprofessional, kiubiashara, yani hatujawa wafanya biashara, umeelewa eh? Sababu bado tunataka kufanya biashara za kula, niuze nile, niuze nile, niuze ni solve kitu fulani, niuze ni solve kitu fulani. Kwa hiyo biashara hazina maendeleo, hazina plan, long time plan. Kwa sisi kama Mulap Farm tunakuja kwa tofauti, tuna malengo yetu, tunakuja taratibu katika hii tasnia ya ufugaji wa mbuzi, taratibu tunaingia taratibu taratibu. Tunataka tujikite, tuwe wabobezi eh? Tunataka tuwe wabobezi na tuwe watu ambao tunaweza tukazalisha mbegu hapa hapa Tanzania kama South Africa wanavyozalisha. Maana kuchukua mbegu kutoka South Africa kuleta hapa, jamani, gharama yake ni kubwa mno, kubwa mno. Yaani kama Tanzania sisi wa kawaida, Watanzania wa kawaida sidhani kama wengi tunaweza tukamudu kununua dume milioni 3, 3,500,000 kutoka South Africa, mzee, sio mchezo. 2,500,000 ni hela ndefu mzee, unajua eh? Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanaweza wakafanya. Kwa hiyo sisi bana tutaendelea tunafanya hichi kitu taratibu taratibu, tunakuja taratibu taratibu, tunakuja eh? Yes. Yeah, so hapa tupo ni chumba chingine tena, chumba cha majike.
Hawa majike na wenyewe ni pamoja na wale madume ambao tumeona katika kile chumba kingine nilikuwa nawaonesha wale madume wadogo wa miezi 5. Hawa ni wamezaliwa muda wao mmoja. Lakini kwa hawa majike walivyozaliwa walikuwa wamezaliwa wakubwa, walikuwa na kilo 3 na kilo 4, walikuwa wakubwa kuliko wale madume. Yaani ilitokea hivyo kwamba walizaliwa majike walikuwa na sana sana kama huyo alikuwa na kilo 4 alivyozaliwa. Walikuwa wakubwa hivyo. Kwa hiyo nadhani ni uzao tu, nadhani uzao wa pili itakuwa ni tofauti. Na yote hiyo ni kwa ajili ya nini? Ni kama nilivyosema ni nutrition. Muhimu sana. Kwa hiyo ni majike ambao wenyewe tumewatenga kama wale kule. Tupo unafanya nini? Experiment. Yaani majike wamezaliwa shambani. Majike ambayo hapo walipo walishaingia joto. Tukaamua kuwatenga, kuweka katika hiki chumba ili tu tusipate inbreeding, sababu baba yao alitaka kuwapanda. Na hiyo ilitokea tu sababu nilikuja shambani na kijana akawa hafahamu. Kwa hiyo inazungumzia nini mzee? Lazima shambani kwako uhudhurie mara kwa mara. Unajua na mbuzi anaingia joto siku 21 eh? Lakini hao kama unavyoona hivi bado wana miezi 5, sasa hivi wanaenda miezi 6, ni wadogo sana. Unaona, kwa bado wana muda mwingi. Sisi tunatazamia kuwapandisha hao wakiwa na kuanzia miezi 12. Kwa wakimaliza wakifunga tu miezi 12 tunawapeleka kwa dume wapandwe. Kwa nini tunafanya hivyo? Kama nilivyowaambia, kuna kitu ambacho sisi Mulap Farm tunakitafuta. Tunatafuta mbegu bora. Tutafuta kitu ambacho kitakuwa kwa haraka, kitakuwa kina perform vizuri, chakula ambacho tunakipa. Kama unavyoona hiyo ni Super Napier, ni Super Napier function 1. Then kwa huko chini tumepanda, kwa chini huko tumepanda majani ya alfa alfa. Majani ya alfa alfa tumepanda huko chini. Yote hii ni kwa ajili ya kuwapa supplement. Baada ya kuwapa majani ya kawaida yale ambayo yapo tu katika mazingira ambayo yatuzunguka, tunawapa pia na Super Napier, tunawapa pia na majani ya alfa alfa. Pia tunawapa na sugar grass. Hapo pia kuachana na hivyo, kama unavyoona hapa, hichi hapa hichi ni sehemu ambayo tunaweka chakula. Kuna chakula ambacho tumewanunulia kipo kama hivi, kama na hapo utakiona vizuri, kipo kama pellet hiki chakula tumewanunulia hiki chakula special ili kuweza kuwa boost, kuwapa nutrition ambazo wanazihitaji ili tu sisi tuweze kuachieve our goal. Kwa hiyo tuko tayari kulipia gharama nyingi tuzalishe mbegu nzuri. Kwa hiyo tukimuuzia mteja hatuwezi kupata inferior breed, hatupate mbegu ambazo sio bora. Unaona? Pia na jiwe kama lile. Ile jiwe la kulamba ile. Inaitwa mineral block. Hizi hapa nyingine zimebaki. Unaona utaziona vizuri. Umeona eh? Ndio hizi hapa. Kwa hiyo hiki ni chakula ambacho kimetengenezwa kwa ajili special, wanakula ng'ombe au pia mbuzi, kondoo au farasi wanakula hiki. Sawa eh? Kwa hiyo ili kila jioni tunawapaga hicho. Ili jiwe liko muda masaa 24 liko hapa wanalilamba. Kama unavyokuona eh? Wanalamba hizi mineral. Yote hii ni kwa ajili ya ku make sure au kuweza kuhakikisha wanyama wetu wanapata nutrients sahihi au bora kwa wakati sahihi. Sasa hivi ndio muda mzuri sana wa kulea hawa majike wa mama watarajiwa. Kama unavyokuona, unaweza kuona hawa ni pure. Unaona nalamba ni pure. Pole. Unaona kama ame nani kidogo. Hawa ni pure. Anakula kile chakula. Beautiful eh? Hadi raha. Napendeza. Hawa ni pure Boer goat kutoka South Africa. Sasa hii ni mbegu yao ya watoto ambao wamezaliwa hapo shambani. Umeona eh? Jinsi walivyokuwa wakubwa. Nakumbuka nilivyokuambia picha na video ni tofauti sana. Picha na video ni tofauti sana. Kwa hiyo ukiangalia video unaweza kuona ni mdogo, lakini ukija kumuona kwa macho ya karibu au ile uso kwa uso utaona ni mkubwa. Naona maji tumeweka kwa juu kidogo ambazo wanaweza wakafikia. Na maji ni masafi kama unavyokuona. Yote hii jamani, ufugaji wa mbuzi Unalipa. Ndio maana sisi tunachukua muda wetu kujifunza na kuwaelezea pia nyie ambao mnatazamia kuja kufuga na ambao mnafuga mbegu za Kitanzania. Mnaweza mkafanya mfumo kama huu, majike ambayo yamezaliwa shambani kwako ukaona ni majike bora, unaweza ukafanya mfumo kama huu eh. Sio yote, ni baadhi. Kwa sababu gani? Wewe pia katika shamba lako, kwa nini usitengeneze dume zuri shambani kwako? Au kwa nini usitengeneze majike bora shambani kwako, ambao mwisho wa siku ukija kuchukua dume la Boer goat ukalichukua ukaja kuipeleka katika zizi lako, sababu dume moja ni sawa sawa na nusu ya uzazi au ya zizi lako, anaweza kubadilisha uzazi wote wa shamba lako. Umeona? Ndio maana sasa sisi kwenye kuuza madume hatuna haraka, lazima tuwaandae vizuri, maana wakienda kwa mteja, mteja anategemea apate kitu kama hichi. Unaona hiyo? Hiyo 3,500,000, 2,500,000. Hapo ndio hela ambayo tunaipokea. Chini hapo hatuuzi. Umeona? Kwa hiyo ni tofauti sana. Sisi kwa kweli tuko makini, tuko serious na hii mradi na hii kazi, hatuna haraka. Kama unavyoona. Mbuzi wa miezi mingapi hiyo? Mitano. Unaweza kuamini mbuzi wa miezi 5? Na hapo bado hajafikia katika ubora wao. Kwa bado tunazidi kuendelea kuangalia tunachowalisha kina make sense, tunachowalisha kinatoa matokeo, sababu bado ni wadogo wanazidi kukua. Nakumbuka majike hatutazamii wawe wanene, sababu wao lazima wawe na uwezo wa kushika mimba na kuingia joto. Wakiwa wanene sana changamoto, hawaingii joto. Nakumbuka na majike wako kazi yao nini? Ni production. Hiki ni kiwanda. Hao wanatakiwa nini? Wazalishe kwa mwaka mara mbili, wazalishie. Ndio eh, ndio cha msingi sana katika mbuzi. Kwa hiyo jamani, nashukuru, endeleeni kusubscribe kwa wale ambao ni wageni katika kipindi chetu cha Mulap Farm, channel yetu ya Mulap Farm. Please subscribe. Tell a friend to tell a friend, mwambie rafiki, ndugu jamaa na marafiki wote unawafahamu kuhusiana na Mulap Farm, kuhusiana na ufugaji huu wa mbuzi, mbuzi wa kisasa, mbuzi wetu wa Kitanzania wa kawaida. Na si pia tunafuga mbuzi wa Kitanzania. Tutakuja kutengeneza video. Tutawanunua, tutatengeneza video, tutawaonesha. Na pia hapa nitaingia kwenye banda chumba chingine tena niwaoneshe mbegu ambayo tumepata watoto wengine tuliwachanganya na dume la Boer goat tukamchukua na jike la Kitanzania tukawapandisha tukapata F1 au tukapata watoto uzao wa kwanza. Yes, so please tupe comment yako, tupe ushauri wako. Yes, tupe mawazo yako. Yes, nashukuru sana. Beautiful. Yani kuja kuangalia wanyama ni wazuri. Yani kuja kuangalia kwa natamani yani ni wazuri, ila tutapanga namna kufanya. Tunaandaa darasa, nadhani tutategemea watu wengi waweze kuja. Tufuatilie katika mtandao wa Instagram. Tupo katika Instagram Mulap Goat Farm. Andika Mulap Goat Farm, utaona huko tumetuma tangazo la shamba darasa. Liko la mwezi wa 6 tarehe 22, tunategemea kuleta wafugaji. Beautiful eh? Nzuri sana. Huyo alizaliwa na kilo 4. Kwa hiyo unaweza kuimagine. Yani ni future is bright, I'm telling you. Huko mbele kwetu hizo ni wazuri. Tulipotokea na tunapoenda sasa hivi ni pazuri sana. Pure breed kabisa. 100% bloodline Boer goat. So jamani, endeleeni kutufuatilia na mje kushiriki katika shamba darasa. Tafadhali mje kushiriki katika shamba darasa, mengi ya kujifunza, mengi ya kupeana ujuzi na kuweza kutiana moyo katika hii tasnia. Tuwe wengi, tengeneza hela wengi. Asante sana. Yes, kama nilivyosema, nitaleta katika chumba cha pili muweze kuona hao watoto wadogo ambao wamezaliwa. Kama unavyoweza kuona hawa ndio F1. Kasoro huyu. Huyu ni Boer goat, pure Boer goat huyu. Yule pale yule. Hapo wana hamu ya kunyonya. Jioni huwa ndio mama zao tuna kutoka kuchungwa wanakuja kuwanyonyesha. Huyu anayepanda hapo, huyo ni dume hilo la Boer goat, ni pure Boer goat, lakini hawa wawili ni chotara F1 na yule pale F1. Mama yao alikuwa ni wa kawaida, ni hao wa kwetu wa Tanzania, lakini dume ni kuwa ni Boer goat. Watoto ndo hao. Can you imagine hao ni watoto.
Kwa hiyo tunachokisema jamani, si mnajionea wenyewe. Sasa katika video unaweza usione uhalisia. Lakini kama ni mfugaji mzoefu, ukitaka kujua mbuzi mzuri angalia miguu, umbali wa miguu na chini. Utajua huyu ni mbuzi mkubwa, mbuzi mzuri. Na hawa ni majike. Unaona kama mbona ni majike. Huyu ndo dume. Huyu ni pure Boer goat, ni dume huyu. Na huyu hapa amezaliwa shambani kwetu na mtoto ambaye amezaliwa hapa shambani kwetu. Umeona sasa hiyo? Kwa hiyo ni uzao umetokea shambani kwetu baada ya majike, kama nilikuonyesha majike wale ambao tunawaandaa wale. Sasa wale waje kuzaa watoto wao. Sasa huyu ni uzao wa mtoto ambaye amezaliwa hapa akazaa tena mtoto. Umeelewa sasa hapo? Tunasema sisi tunatengeneza aina ya mbegu bora, na tupo tunafanya research. Hawa hapa unaona wako upande wa pili. Hawa dada zao. Unaona? Unaona hiyo? Huyo ni F1. Can you imagine? Sasa angalia tu mzee. Chotara na Boer goat anakuwa hivi. Nakumbuka hawa bado wananyonya. Hatujawaachisha na bado hatujawatoa nje kwenda kuchungwa au kula nje. Bado wako ndani. Kwa maisha bado ni wadogo, wana miezi mmoja. Umeelewa eh? Yes, jamani, sasa sisi hapa nadhani video yetu tunaishia hapa. Naomba utoe comment yako, toa mawazo yako. Kama umefurahia kipindi pia unaweza kutupongeza. Tutafurahi pia, na kama ni mgeni ni mpya, naomba ushare, naomba usubscribe katika channel yetu ya Mulap Farm. Share hii channel kwa watu wengi, na tunawakaribisha mwezi wa 6 tarehe 22 shambani Mulap Farm. Tupo Kibaha, mkoa wa Pwani. Tutakuwa na shamba darasa. Karibuni sana, na ukiwa unahitaji shamba darasa, tafadhali tembelea ukurasa wetu wa Instagram, andika Mulap Goat Farm, itakuja shamba letu. Follow our page ya Instagram, na tunatuma ujumbe wote wa kuhusiana na mbuzi, kuhusiana na mambo yote yanayohusiana na mbuzi, na tumetuma tangazo letu la shamba darasa huko katika page yetu ya Instagram, na tuko Facebook pia, andika Mulap Farm, Mulap Farm Facebook, utatupata na utakuwa unapata taarifa zote. Yes, kama unavyoona beautiful eh? So jamani, muwe na wakati mzuri, bye bye, na tunawapenda sana jamani, tuendelee kufanya kazi eh. Beautiful goats, wadogo kabisa wale, lakini naona ni wakubwa eh. Naomba niwaoneshe muenjoy, muone kwa ukaribu wa wanyama eh. Hii ndio faida ya shamba. Watoto hawa ndio faida yetu ya shamba. Umeona eh? Mnyama mzuri anaonekana katangia akiwa mtoto, akiwa mdogo. Mnyama mzuri anaonekana. Unaona miguu, unaona kifua, unaona jinsi alivyo umbo lake. Eh? Alafu chingine pia kama sijasahau jamani, Boer goat. Tukija hawa Boer goat tukawapandisha na majike yetu ya Tanzania. Lazima jike awe ana uwezo au jike awe mkubwa. Sababu watoto wanazaliwa wakubwa. Saa nyingine majike wanashindwa kuzaa. Watoto wanatoka wamekufa. Kwa ajili gani? Wanashindwa kuwasukuma. Watoto wanakuwa ni wakubwa. Kwa hiyo hizo ni experience ambazo tumezipata, changamoto ambazo tumezipata na sisi tunazitatua. So nadhani nyumbani tumeishia hapo. Asanteni. Subscribe channel yetu ya analamba ile jiwe mineral salt. Analamba. Nadhani tulikuwa tumeweza kuhamasisha, kuwaelimisha na kuwapa kidogo dondoo. Analamba mineral salt.